Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu alowapa fikra akina Sharifu Said John wakaweza kutukusanya kama hivi, alafu tukapata kupewa ruqya, kupewa dawa na vile vile kukumbushana mambo mbalimbali ya dini yetu na dunia yetu. Mzie hasadi. Hasadi ni kitu gani? Moja katika magonjwa makubwa tulionayo ni hasadi. Hasadi, kijicho, ndio vitu vya kuzungumziwa kwa sababu vimeenea katika jamii ya Kiislamu. Sisi Waislamu, sisi liwa kwamba ni mtu kuchukia neema ya Mwenyezi Mungu kumfikia mtu mwingine. Yaani mtu akipata nyumba, yeye anakasirika, kwa nini kapata nyumba, ningepata mie. Akipata mke, mke mzuri, lakini tunakusudia, anachukia yeye, kwa nini kapata yule mke mzuri, ningepata mie. Mke mzuri ninayekusudia usidhani wa maumbile tu peke yake. Maumbile wako wengi warembo, lakini hawana maana yoyote. Mke mzuri ni mcha Mungu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, mani almar'atu salihatu ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mwanamke gani mwema, mwanamke gani mzuri? Qal, Mtume akasema, hiya allati idha nadhartaha sarratka, ni yule ambaye ukimwangalia anakupa furaha moyoni namna alivyoumbwa. Yani your choice, chaguo lako, manake kaumbwa kama vile unavyotaka wewe mwenyewe. Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha jambo zuri anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka, na ukiwa mbali naye anakuhifadhia amana yako, haisupply ovyo ovyo. Idha ghibta anha hafidhatka. Sasa wewe unajigamba mimi na mke mzuri, na mke mzuri ana supply amana bwana. Wewe mwenyewe ukienda Kariakoo tu ukirudi unakuta manyoya. Si wamesema watu wa Bagamoyo? Watu wa Bagamoyo wamesema ukiona manyoya ujue kuku keshaliwa wewe. Subhanallah. Naam, watukufu wa Islam. Kwa hiyo hasadi ni kuchukia neema ya Mwenyezi Mungu kumfikia mtu mwingine. Yaani hataki yeye watu wengine wafanikiwe, anataka yeye tuna ukoo wake.
Huyu ndo hasidi. Ndio maana ukaona zimeteremka sura kabisa ndani ya Qur'an hizi muawadhatani, hizi muawadhataini, si hazikuteremka kwa uchawi peke yake, zimeteremka pamoja na hasadi. Hasadi. Halafu manake mambo ya kichawi, hata hii husda ni uchawi pia. Yaani wewe hutaki mafanikio ya wenzio, basi wewe ndio hasidi. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, iyyakum, anasema tahadharini na hasad, fa innal hasada yakulu alhasanat. Hasadi ina kawaida ya kuzila thawabu za mtu, yani mema yako unayoyafanya yote yanakwisha. Siku zote unafanya juhudi, unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unasaidia mayatima, maskini, watu wazima unawatizama, unafanya kila kheri, wagonjwa unawahudumia, lakini siku ya malipo unakwenda kuikuta zero imetawala, hakuna kitu ulichofanikiwa. Ole wenu na hasadi, fa innal hasada yakulu alhasanat, kwa sababu husda inazila thawabu za mtu, kama takulu naru alhataba, kama moto unavyokula kuni, moto unavyoteketeza kuni, basi na hasadi ya mtu iliyomo ndani ya nafsi yake inazila thawabu zake, kama vile thawabu zako zote zinaliwa. Siku ya Kiyama unakwenda hakuna kitu. Baada ya hasadi vile vile tunatakiwa tuwe na ikhlas. Ikhlas, kufanya jambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Usifanye jambo lolote we kutafuta sifa kwa wanadamu. Wanadamu hawana pepo, hawana moto. Usitafute sifa kwa binadamu, tafuta sifa kwa nani? Kwa Allah. Allah ndo mwenye pepo, Allah ndo mwenye moto, Allah ndo mwenye malipo. Usitafute sifa kwa binadamu, hawana lolote binadamu. Watakusifu kwa muda mfupi tu hapa duniani, siku ya Kiyama wewe unaangamia. Sio siku ya Kiyama tu, kuanzia kuingia kaburini. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kule Handeni, alikuwa anaitwa Zuberi Majengo. Bwana alikuwa na hoteli yake pale kwa Diboma, wanaitwa kwa Diboma. Basi nilikuwa nikifika pale kwa Diboma nafikia kwenye hoteli yake. Sasa yule bwana ananijia saa 8 za usiku, ananiambia nimwambie maneno ya Mungu. Mimi na usingizi. Anakuja kuniamsha saa 8 za usiku. Bwana, hebu nipe habari za nigaie habari za Mungu. Yaani Mungu, habari za Mungu. Nikaona huyu kaja saa 8 za usiku ananisumbua, ngoja. Nikaanza kumwambia kuhusu habari ya kaburini. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema sana.
Amin.
Shatangulia mbele ya haki. Basi naam, nikampa habari za kaburini, mambo ya al-Shuja'ul Aqra pamoja na Munkar na Nakir. Akapiga kelele yule, ndio nikajua kumbe kwa Kizigua kaburi linaitwa Mwezi Mbira. Akasema Allahu Akbar, mbuli za Mwezi Mbira zogofya. Kapiga takbir, alafu akasema mbuli za Mwezi Mbira zogofya. Kumbe habari za kaburini zinatisha namna hii. Mbio hakuniaga. Tumeonana asubuhi. Mimi nataka kupumzika, unakuja kunisumbua, naambia habari za Mungu, si ungeniambia mchana.
Lakini watukufu wa Islam, kukumbushana mambo ya kidini kama vile kukatazana mabaya, kuamrishana mema na kuelezana habari ya adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyoiandaa kwa ajili ya watu wabaya inaleta manufaa makubwa sana. Mtu kama alipotoka anaongoka, kama aliharibikiwa anatengenekewa. Sasa hii ndo kazi waliokuja nayo manabii, kuamrisha watu mema na kukataza watu maovu. Maana shaitani kazi yake yeye kuwavurugia watu. Shaitani ana ilmu kuliko shekhe wako yoyote unayemjua wewe. Unafahamu masiara na shaitani? Shaitani ana ilmu. Tunacho kisa mashuhuri kabisa. Bwana mmoja kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kuwahi salatu alfajiri kwa jamaa msikitini anapata zawadi mbili kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq. Mwenyezi Mungu anamuepushia, anamweka mbali na moto wa Jahannam na anamweka mbali na unafiki. Yule bwana alikuwa kipofu shekhe, lakini kila siku anawahi salatu alfajiri nyuma ya imam kwa jamaa. Sasa shaitani akaona wivu, kwa sababu anajua anachokipata yule jamaa. Unajua alifanyaje? Alichimba shimo kwenye ile njia anayopita yule bwana, alafu akajaza najisi ndani yake. Sasa yule bwana anakuja, anakaribia kabisa msikitini, anajistukia kadondokea kwenye shimo, anakukuruka, anatoka, anaenda nyumbani kwake, anabadili mavazi, anaanza tena safari mpya. Kisha chukua udhu wake, anaenda. Mara ya pili kaingia tena shimoni, sheitani anafurahi kweli kweli, kakukuruka, karudi. Mara ya tatu anataka kuingia shimoni, sheitani kamdaka mikono, akamuuliza, mzee, vipi, kwani mbona unaingia shimoni mara hii? Ingekuwa mara ya tatu sasa. Anamwambia, ndugu yangu, kuna mtihani gani sijui mimi miaka napita njia hii naijua vizuri, sishiki mkono na mtu yoyote, naenda mpaka Masjidu Nabawi, msikiti wa Mtume, na swali salatu alfajiri, lakini leo naona naingia shimoni, sijui mshenzi gani kachimba shimo hili. Yule bwana akasema, ama kweli huyu jamaa ni mshenzi, kumbe ndo yeye mwenyewe kachimba shimo. Sasa wewe shida yako nini? Shida yangu mimi kufika msikitini. Basi twende nikupeleke. Akamshika mkono, ampeleka mpaka msikitini. Walipofika nje ya msikiti, akawa keshaelewa kama kafika msikitini, maana ana uzoefu, ana experience. Yule bwana ni mcha Mungu. Akamwambia, nashukuru kwa kunifikisha msikitini, lakini sikuachii mpaka uniambie wewe nani, tujuane, ndio Uislamu wenyewe. Akamwambia, sikiliza wewe usitafute kujuana na mimi, maadamu nimekuleta msikitini natosha. Akamwambia, utoki hapa. Kamkamata mpaka uniambie wewe nani, tujuane. Wewe unanifanyia wema, mimi unafikiri nitaacha hivi hivi bila kujuana na wewe? Siwezi kukuacha. Akamwambia, sikiliza bwana, mimi sio Muislamu. Wewe vipi mzee? Haiwezekani bwana, acha maskhara bwana. Mtu asiokuwa Muislamu hawezi kunileta mimi msikitini bwana. Wewe Muislamu. Akamnong'oneza, unajua mimi nani? Sijui. Mimi naitwa Ibilisi aliyelaaniwa. Huyo Ibilisi aliyelaaniwa unayemsikia ndo mie. Sasa Ibilisi ndo amenileta mimi msikiti wa Mtume. Akamwambia, sijakuleta kwa wema. Wewe ulipoingia shimoni mara ya kwanza ulisamehewa madhambi yako yote. Ulipoingia mara ya pili ukoo wenu wote walisamehewa. Ungeingia mara ya tatu watu wa Madina wote wangesamehewa, ndo sikulitaka hiyo. Nikaamua kukuleta. Unaona kazi? Kwa hiyo shaitani yeye anajua vizuri faida wanazozipata watu. Sasa mashaitani hawa wa kijini Wabaya sana hao. Japokuwa mashaitani wa kibinadamu pia ni wabaya. Maana mashaitani wa kibinadamu, ashaitani min aljinnati wan nas, shaitani anatoka katika majini na watu. Hii maarufu, Qur'ani inaeleza hivyo. Mfano wake unaweza kutaka kutoka wewe unaenda msikitini. Zamani labda ulikuwa huswali swala tano, sasa unaswali. Ukifika njiani tu unaweza kusikia sauti inakwambia na si ukatuombee. Yaani wewe hutaki kuomba wewe mwenyewe ukaombewe. Mara saa nyingine maneno ya kejeli, peponi mwaka huu tutakwenda wengi. Yaani mradi akuvunje nguvu wewe uachane na mambo ya ibada. Wale mashaitani wa kibinadamu. Sasa mashaitani wa kijini nao ni wabaya kweli. Kama ikiwa mtu analala bila ya kufanya dua au bila kufanya ruqya au bila ya kutumia dawa hizi zilizotajwa hapa, shaitani ni wabaya kweli. Nimeenda Morogoro, msikiti wa Kingo, siku moja nikamkuta mtu mmoja kanijia, akanambia tuongee pembeni. Bonge la mtu kama bouncer. Tukaongea pembeni. Una shida gani bwana? Anambia bwana, mimi kila nikilala naona mtu anakuja kuniingilia. Huyo mwanaume alizungumza hivyo, kipande cha mtu. Na nikiamka asubuhi naona kweli nimeingiliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa kabisa. Basi naam, nikamwelekeza habari ya Ayatul Kursi, alafu nikaondoka. Basi sijui kama Mwenyezi Mungu kamsaidia au vipi. Haya, mashaitani wanafanya vitu vya ajabu vingi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusichoke kumuomba Mungu kila siku, tumuombe Mungu kama hivi, Mwenyezi Mungu atatutakabalia. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwani sisi hatuna nguvu ya kwenda kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.